Tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema sababu tano kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu. Sababu tano kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu. Mimi ni mchungaji Pascal Linus Mjili, unayenifuatilia popote pale ulipo katika somo hili muhimu sana ambalo litabadilisha maisha yako na ambalo litaleta baraka kubwa kuliko zote katika maisha yako. Karibu fuatane nami na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Sababu tano kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu. Moja ya jambo la kusikitisha katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho ni kwamba watu wengi hawampi Roho Mtakatifu nafasi anayostahili katika maisha yao, katika mienendo yao, katika huduma zao na katika kila kitu ambacho wanafanya. Kuto kumpa Roho Mtakatifu nafasi anayostahili inaweza kupelekea kanisa kupoteza mwelekeo na kupotea kabisa kama kanisa la Yesu Kristo. Biblia inasema, mtumaini Bwana katika mambo yako yote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, manake muache yeye akuongoze, naye atayanyoosha mapito yako. Ni makosa sana kufikiri katika maisha haya ya wokovu unaweza ukafanikiwa bila Roho Mtakatifu. Yesu alikwisha sema, ninyi pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Yaani hutaweza kufanya neno lolote bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kama tuko pamoja sema amen. Sema kwa sauti amen. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inakulazimu kumuhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote ambacho unaweza kuhitaji katika maisha yako ni kwamba jibu la Mungu katika maombi yako, jibu la Mungu katika maombi au katika mahitaji ya maombi yako ni Roho Mtakatifu. Hii ina maana Mungu hafanyi kitu chochote katika maisha ya mtu mbali na Roho Mtakatifu. Manake kama kuna kitu unatafuta, kama kuna kitu unaomba, kama kuna jambo unahitaji kwa Mungu, Mungu hatakupa jambo hilo kwanza isipokuwa amehakikisha amekupa kwanza Roho Mtakatifu. Sema amen, haleluya. Punga mkono kama unanifuatilia namna hii. Sikiliza, huwezi kuwa Mkristo wa kweli anayekubalika machoni pa Mungu aliye hai kama wewe ni Mkristo usiye na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote tunalihitaji, kuna hitaji lolote tunaomba, kuna kitu chochote tunatafuta uso wa Mungu ili tukipate, hatutakipata isipokuwa kwanza Mungu ametupa Roho Mtakatifu. Hatutayafikia mafanikio ya aina yoyote isipokuwa kwanza tumefanikiwa kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Matatizo mengi katika maisha ya watu, migogoro, vita kwenye ndoa, talaka. Sasa hivi watu wanapeana talaka kama watu wanavyopeana tu karanga, njugu, kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu unapoondoka katika maisha ya mtu yeyote aliyeokoka, hawezi kutembea katika njia za haki. Unaposoma katika kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 11 mstari wa 13, Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lolote ambalo linadumu katika kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mahitaji yake, kwa ajili ya shida zake, kwa ajili ya mateso yake, anachofanya Mungu ni kulijaza kanisa hilo Roho Mtakatifu, kama jinsi ambavyo wazazi waovu hujua kuwapa watoto wao vipawa vyema, ndivyo ambavyo Mungu anawajaza Roho Mtakatifu wao wamwombao.
Sema amen. Ikiwa wewe ni muombaji, ni lazima tutashuhudia maisha yako kuwa ni maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hili ndio neno ambalo Mungu anasema, Mungu atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wao wamuombao. Na dalili tu zinazoweza kuonyesha kwamba wakati huu unamhitaji sana Roho Mtakatifu, angalia hali yako ya kiroho ilivyo. Lakini namna nyingine ya kutambua kwamba sasa hivi una hali mbaya na unamhitaji Roho Mtakatifu, angalia kama una shauku ya maombi. Kila unapopoteza shauku ya kuomba, hapo uwe na uhakika tayari uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako ni duni, ni hafifu au haupo kabisa. Pale ambapo unaweza ukairisha kuja ibadani kwa sababu ambazo hazina maana, pale ambapo hauwezi kushindana na sababu zinazokuzuia kwenda ibadani, hiyo ni alama ya wazi kabisa tayari una hali mbaya na unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tufahamu kila tunapotia bidii kutafuta uso wa Mungu ndio wakati ambapo Mungu anatujaza sana Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu, hata kama ungelifanikiwa sana, ukawa na mali, ukawa na kila kitu, utaishia kumwasi Mungu na kutukana watu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayetuweka kwenye njia na anayetufanya tuendelee kuwa wanyenyekevu hata kama tumefanikiwa kupita kawaida. Sema amen, haleluya. Na ndio maana Mungu hawezi kumpa mtu nafasi yoyote isipokuwa kwanza amemjaza Roho Mtakatifu na kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anamiliki na anaongoza maisha yake. Aliwaambia wanafunzi wake, nimewapa jukumu la kuhubiri mataifa yote, lakini msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Kwa nini? Alifahamu ikiwa amewakabidhi jukumu kubwa hilo bila Roho Mtakatifu, wataishia kutukana watu, wataishia kudharau watu wasio na vipawa kama wao. Na ndio maana kabla Mungu hajakumilikisha mamlaka, uwezo, karama, vipawa, matendo ya miujiza, uponyaji, matendo ya imani, anakujaza kwanza Roho Mtakatifu, ili utakapoanza kuyafanya hayo yote, Roho Mtakatifu akusaidie kubaki kwenye njia ya haki, usikengeuke. Maana yake Roho Mtakatifu ndio hitaji muhimu la kanisa, na kanisa linapokosa Roho Mtakatifu linakuwa kanisa la dini lisilokuwa na msaada wa watu wanaopotea katika dhambi. Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu, kwa sababu jibu la kwanza kabisa kabla ya majibu yote ya maombi yetu katika maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hutapata chochote kutoka kwa Mungu isipokuwa umepata kwanza Roho Mtakatifu. Sema, Bwana nisaidie. Maandiko yanasema wakati huo mitume walikamatwa, wakatiwa gerezani kwa sababu wamemuinua kilema aliyekuwa anaombaomba kwenye geti la kanisa. Baadaye walipoitwa kwenye baraza wakacharazwa viboko, alafu wakatishwa, wakaambiwa tusiwasikie tena mkihubiri habari za Yesu Kristo kwa watu. Kama mnataka kuhubiri, hubirini habari za Musa. Hubirini habari za Musa, sio habari za Yesu. Wakatishwa. Maandiko yanasema walipotoka wakalieleza kanisa. Kanisa likakusanyika, likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wametishwa na kupigwa marufuku wasihubiri kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kanisa likampazia Mungu kwa moyo mmoja sauti zao, wakisema, Mungu, angalia matisho ya hawa watu, ukawajalia watumishi wako ujasiri, wakainene ile siri ya Injili kama ipasavyo kunenwa. Zaidi ya yote Bwana, fanya ishara na maajabu kupitia mikono yao kwa jina la Yesu aliye hai. Vilema wasimame, viwete watembee, vipofu waone, viziwi wasikie, mabubu wanene. Tenda ishara ambayo hawataweza kuipinga. Jibu la Mungu, maandiko yanasema Pale walipokusanyika kuomba pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakalisema neno la Mungu kwa ujasiri. Hutakuwa na ujasiri wa kumweleza jirani yako, rafiki yako, mfanyakazi mwenzako, mwanafunzi mwenzako, ndugu yako ambaye bado hana Yesu. Hutakuwa na ujasiri wa kumweleza kwa habari ya Yesu Kristo anayeokoa kama maisha yako hayana Roho Mtakatifu. Nasema kama maisha yako hayana Roho Mtakatifu, hutakuwa na ujasiri wa kumweleza mtu yeyote habari njema za Yesu. Leo hii tuna walokole ambao hawana ujasiri kabisa wa kuwashuhudia wengine habari za uzuri wa Yesu. Hiyo ni dalili ya wazi kabisa inayodhihirisha kwamba hatuna Roho Mtakatifu. Hivi unaelewa, ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kutulia moyoni, huwezi kuridhika moyoni kuona unaishi na mtu ambaye hana Yesu. Lakini inapofika mahali tunaishi na watu ambao hawana Yesu na tunawaona hawana tofauti yoyote, hiyo ni tafsiri kwamba sisi wenyewe tumeshafanana nao. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Huwezi kuwa na ujasiri wa kumtangaza Yesu kama huna Roho Mtakatifu. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu, akisha kuwaijiria juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Huwezi kuwa na ujasiri wa kama shahidi wa Kristo kama maisha yako hayana Roho Mtakatifu. Sababu ya pili ambayo inakupelekea wewe kumhitaji sana Roho Mtakatifu. Sababu ya pili inayopelekea wewe kumhitaji sana Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu viwango vya nguvu za Roho Mtakatifu ndivyo pekee vitakusaidia kukutana na majibu ya Mungu kwa maombi yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu viwango vya Roho Mtakatifu katika maisha yako pekee ndivyo vitakavyokusaidia kukutana na majibu. Kama unakesha lakini huna Roho Mtakatifu, hiyo ni wazi kwamba utapishana na majibu ya maombi yako unayokesha. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kukutanisha na majibu yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako ndizo zitakazoamua, ndizo zitakazokusaidia kukutana na majibu ya maombi yako. Unaposoma katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno ya ajabu kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Manake mambo ya ajabu makubwa mno ya kutisha yatakayotendeka katika maisha yetu yanategemea viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Hii ni wazi kwamba Mungu yuko tayari kutenda mambo makubwa katika maisha ya watu, lakini anazuiliwa na viwango hafifu vya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Anasema atukuzwe yeye awezaye. Yaani Mungu yuko pale, anaweza kufanya mambo makubwa mno ya ajabu, ya kushangaza, lakini anafanya tu kwa kadri ya ile nguvu iliyoko ndani yako. Hii ina maana nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako ndio inayomwezesha Roho Mtakatifu, ndio inayomwezesha Mungu kufanya mambo makubwa mno ya ajabu, ya kushangaza. Hapo unaelewa nini? Hii ni wazi, kama uwepo wa Roho Mtakatifu ni kidogo ndani ya maisha yako, utabaki kuwa na maisha ya kawaida yasiyo na maajabu yoyote.
Sikiliza, hatuwezi kuyaona matendo makuu ya Mungu kama uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni duni. Tutaishia kuwa Wakristo wa kawaida wanaoishi kwa mazoea, ambao tunahimizana kwa mambo ya faida zetu wenyewe na kulazimishana. Hivi unajua ukishafika mahali unalazimishwa, mbona uji kanisani? Mbona utoi zaka? Mbona uji kwaya? Mbona hatukuoni praise? Mbona uji sio kwenye nini? Mbona hatukuoni kwenye zamu ya wamama kufanya usafi kanisani? Mbona vile, mbona hivi? Hapo tayari tunafahamu umeshaachwa na Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kuhimizwa kwa mambo yanayohusu maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yako ndio kitaamua Mungu afanye nini kwenye maisha yako. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kiwango kidogo cha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni kizuizi cha mkono wa Mungu kutenda mambo kwenye maisha yako. Kila tunapokuwa na uwepo mdogo wa Roho Mtakatifu, tayari tumetengeneza kizuizi cha kumzuia Mungu asifanye lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani mambo makubwa kutendeka kwenye maisha yao? Hatutayaona mambo makubwa yakitendeka kwenye maisha yetu kama hatuna Roho Mtakatifu. Maandiko yanasemaje katika Zekaria? Si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Sema si kwa uwezo, wala sio kwa nguvu, sio kwa hekima, sio kwa elimu, sio kwa pesa nyingi, ni kwa Roho Mtakatifu. Manake bila Roho Mtakatifu hatutaweza kufanya jambo lolote la kushangaza ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo linafaa wewe umuhitaji sana Roho Mtakatifu. Sababu ya tatu kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu hatakuamini wala hawezi kukuamini wewe ikiwa huna uwepo wa Roho wake Mtakatifu katika maisha yako. Narudia, unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu hawezi kukuamini wewe kiasi cha kukutumia kwenye mambo makubwa kama hauna Roho Mtakatifu. Wangapi wanatamani kutumiwa na Mungu katika mambo makubwa? Huwezi kutumiwa na Mungu katika mambo makubwa kama huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuamini kiasi cha kukufunulia mambo makubwa kama huna Roho Mtakatifu. Wangapi wanatamani mafunuo makubwa kwenye maisha yao? Hutayapata mafunuo kama huna Roho Mtakatifu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 16, Yohana 16 mstari wa 12, kila mmoja wetu ni lazima afahamu ya kwamba mbingu haziwezi kukuamini kiasi cha kukufunulia mambo makubwa kama hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayemhakikishia Mungu kwamba mtu huyu anaweza, anafaa, anatosha kufunuliwa siri za ufalme wa mbinguni. Yohana 16:12 Biblia inasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Umesikia maneno eh? Msema bado anayo mengi ya kutuambia, lakini hatuwezi kuyastahimili hivi sasa. Mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na habari ya mambo yajayo atawapasha habari yake. Sema amen, haleluya. Hapa ni kabla wanafunzi wa Yesu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Anawaambia, mimi ninayo mengi ya kuambia, lakini hamtaweza kuyaelewa, hamtaweza kuyabeba, hamtaweza kuchukuliana nayo, hamtaweza kuyafahamu, hamtapata ufunuo wake, kwa sababu hamna Roho Mtakatifu. Isipokuwa Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, yeye atawafunulia yote, kwa sababu tayari atawajengea uwezo. Hivi unaelewa, zamani ukitokea msiba, kuna watu walikuwa hawaambiwagi hovyo hovyo. Kwa mfano, huyu ni mama amefiwa na mume wake, amepata ajali pa. Wajumbe wa taarifa ya ule msiba hawaendi tu na kumwambia mume wako kafariki, kwa sababu hata yeye mwenyewe anaweza kafariki pale pale. Lakini wanaanza kupiga naye tu stories zingine za kawaida. Wanapika pale, wanahakikisha amekula, wanahakikisha ameshiba, alafu ndo anaanza kumwambia kwa mbali. Wanahakikisha ameshiba kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wakimwambia tu ovyo ovyo na moyo wake ni moyo wa njiwa, anakufa. Sasa kuna mambo makubwa ambayo Mungu anatamani kuyasema, anatafuta mtu wa kuyasemea kwake, haoni, kwa sababu akiangalia vifua vyetu vimejaa mambo ya kawaida ya kibinadamu, havina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayekupa kifua kipana cha kubeba taarifa zote za ufalme wa mbinguni. Sasa wewe mwenyewe huna nguvu za Roho Mtakatifu, alafu akufunulie yule jirani unayekaa naye ni mchawi, si unahama? Yesu anasema ninayo mengi ya kuambia, hamuwezi kuyastahimili, hamuwezi kuyaelewa, hamuwezi kuyabeba, hamuwezi kuchukuliana nayo, lakini atakapokuja Roho Mtakatifu atawasaidia, atawaongoza watie kwenye kweli yote, na habari ya mambo yajayo atawapasha habari yake. Leo hii wako wapi waonaji? Wako wapi wanaoweza kuona hatari inayolikabili kanisa, wakaingia kwenye maombi wakazuia hatari inayokuja juu ya kanisa? Leo tumekuwa wote ni wala ugali tu. Hata matukio mengi yanatupata tu bila taarifa. Pum! Ghafla binivu. Kwa hiyo sababu ya tatu ambayo inafanya umuhitaji Roho Mtakatifu ni kwa sababu mbingu haziwezi kukuamini, kukufunulia mambo makubwa kama huna Roho Mtakatifu. Sema ninamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Nguvu ndogo ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yako ni kizuizi cha Mungu kufanya maajabu kwenye maisha yako, kufanya maajabu kwa watu wanaokuzunguka, kufanya maajabu kwa watoto wako. Nguvu ndogo ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yako ni kizuizi cha Mungu kutenda maajabu katika maisha yako. Mimi natamani sana niyaone maajabu, nisiishie kuyasoma kwenye Biblia. Jamaa, wangapi wako tayari kuyaona maajabu wasiishie kuyasoma kwenye Biblia? Hayo maajabu hayawezi kutendeka kama hatuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo matokeo ya maisha tuliyo nayo sasa hivi, matokeo ya maisha tuliyo nayo sasa hivi ndiyo yanayoashiria viwango vya Roho Mtakatifu tulivyo navyo. Kama tuna matokeo bora, basi matokeo haya yanaashiria kwamba tuna viwango bora vya Roho Mtakatifu.
Kama tuna matokeo duni, ni kiashiria pia cha uduni wa uwepo wa Roho Mtakatifu uliopo ndani mwetu. Hivi unaelewa kuna viwango mbalimbali vya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kuna kiwango kile cha kuamua tu kuokoka, yaani umeamua kuokoka, ni kiwango kidogo sana ambacho umekutana na Roho Mtakatifu akakushuhudia kwa habari ya dhambi ukaamini. Lakini kuna viwango, Biblia inasema viwango vya mito, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Hivyo ndio viwango ambavyo hutaweza tena kujiendesha kwa akili zako, hutaweza tena kufanya maamuzi kwa kutegemea akili zako mwenyewe. Yaani kila unachoamua na kila unachotenda kinategemea maamuzi ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu, matokeo makubwa ya matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Jamani, sikilizeni. Ni jambo la kusikitisha sana. Mpendwa huyu ameokoka miaka mingi, lakini hatuoni mabadiliko kwenye maisha yake. Hatuoni mabadiliko ya kimwili, hatuoni mabadiliko ya kiroho, hatuoni mabadiliko ya kihuduma, hatuoni mabadiliko ya kiuchumi. Tuna wasiwasi na aina ya roho inayotawala na kumiliki maisha ya mtu huyu. Kama kweli Roho Mtakatifu anamiliki maisha yako na ya kwamba ni kiongozi wa maisha yako, tutashuhudia mabadiliko makubwa ya kiroho ndani yako, ikiwemo mabadiliko ya kitabia. Tutashuhudia mabadiliko ya kimwili, ikiwemo afya, uzima, furaha na mambo mengine. Tutashuhudia mabadiliko ya kiuchumi, kwa sababu huyu Mungu sio Mungu anayebadilisha tabia peke yake. Kama maisha yako yameng'ang'ania eneo moja hilo hilo, angalia mahusiano yako na Roho Mtakatifu yakoje. Mimi ninayekuhubiri hapa ni shahidi. Siku mimi nimeenda kuokoka kanisani, niliazimwa suruali. Sikuwa na mbele wala nyuma. Na kijana yule aliyeniazima suruali, aliniazima suruali yenye kiraka. Na mimi nikasema hamna shida, nimeamua kumfuata Mungu. Mungu anaangalia moyo wangu ulio tayari, sio mavazi yangu. Nikaenda kanisani, nikaongozwa sala ya toba. Baadaye nikajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akanisaidia kuwa mtu mwenye bidii, bidii ya maombi, bidii ya kusoma neno, bidii ya huduma, bidii ya kukesha, bidii ya kufanya kila kitu kinachohusiana na Mungu. Taratibu maisha yangu yakaanza kubadilika. Swali la kujiuliza, kwa nini maisha yako hayabadiliki? Kuna tatizo la kimahusiano kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anaomba maombi katika Roho Mtakatifu halafu akabaki hohehahe, akabaki choka mbaya. Yaani kama ubadiliki, kuna shida kabisa ya kimahusiano baina yako na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu amekaa vizuri na Roho Mtakatifu halafu maisha yake yakabaki stagnant, yani yameng'ang'ania pale. Haiwezekani. Lazima yawepo mabadiliko. Nasema lazima yawepo mabadiliko. Haleluya. Kwa nini ubadiliki? Umeng'ang'ania pale pale, kuna shida. Kwa sababu mbingu haziwezi kuamini kukutoa eneo ambalo umeshikiliwa kama viwango vyako vya uwepo wa Roho Mtakatifu ni duni. Unajua wakati mwingine haya maisha ambayo watu wanaishi, maisha yasiyo na unyoofu, ni tafsiri ya uduni ya viwango vidogo vya uwepo wa Roho Mtakatifu. Yaani maisha ya kona kona. Unaona mtu ana kona kona nyingi, udanganyifu udanganyifu, uongo uongo. Ni tafsiri ya mtu kutokuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Yaani swala sio kuzaliwa familia maskini. Swala, je, utakufa maskini? Maana Mungu yupo mwenye utajiri kwa wote, awapae bila kukemea. Sasa viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu ndio vitaamua upate au baki hapo hapo. Sasa umekaa pale, huna hata watu, yaani marafiki zako ni wale wale maisha yako yote, nenda rudi, ni wauza nyanya mpaka leo, hujawahi kubadilika. Kuna tatizo la mahusiano kati yako na Roho Mtakatifu, kwa sababu mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu unapoaminiwa na mbingu ni kukuunganisha na watu wazuri watakao kutoa hapo ulipo uende hatua nyingine.
Umekaa tu pale huko, watu ni wale wale. Kiwango cha maisha ni kile kile. Una shida, Yesu anasema ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kustahimili kwa sababu kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yenu ni kidogo. Tamani uwepo mkubwa wa Roho Mtakatifu ili uhame viwango. Haleluya. Wangapi wanataka kubadilika kwenye maisha yao? Sikiliza, bila uwepo wa Roho Mtakatifu maisha yako hayatabadilika kiroho, hayatabadilika kihuduma, hayatabadilika kiuchumi, hayatabadilika kifamilia, hayabadiliki. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Narudia, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa nchi. Maandiko yanasema Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akaanza kutamka, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema maji na yajigawe, yajitenge ili nchi kavu ionekane, ikawa hivyo. Mungu akafanya kuwe na usiku na mchana, akatengeneza mwanga wa usiku na mwanga wa mchana, ikawa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kama Roho Mtakatifu hajatulia juu ya maisha yako, hakuna jambo jipya litazaliwa kwenye maisha yako, utabaki hivyo hivyo. Inua mkono, sema, Mungu Baba, Roho wako Mtakatifu atulie juu ya maisha yangu ili akupe nafasi ya kutamka mabadiliko kama ulivyotamka juu ya dunia, dunia iliyojaa ukiwa tena utupu, iliyokuwa na giza. Roho Mtakatifu alipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, ukasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ametulia hapo. Nataka Roho Mtakatifu atulie juu ya maisha yangu ili mambo mema yatokee. Haleluya! Hakuna kitu kipya kitatokea kwenye maisha yako kama maisha yako hayana uwepo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, tutaonana wabaya bure. Hivi hapa mara ngapi nimekuwa nikitamka baraka? Mara ngapi nimekuwa nikiwatamkia baraka? Umezipokea baraka hizo mara ngapi? Hizo baraka zimedhihirika kiasi gani kwenye maisha yako? Mbona tunakuona huko vile vile? Ni kwa sababu baraka hizo tunazozitamka kwa neno la Bwana haziwezi kudhihirika na zikawa dhahiri physically kwenye maisha yako kama Roho Mtakatifu hajatulia kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye muumbaji wa neno. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu atakufunika. Angalieni, Mariamu alikuwa bikira. Alikuwa nani? Bikira. Hakuwa na mume. Malaika anapopeleka ujumbe kwa Mariamu anamwambiaje? Nguvu zake aliye juu zitakufunika. Roho Mtakatifu atakufunika. Nguvu zake aliye juu zitakufunika, kwa sababu kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Roho Mtakatifu alipofunika maisha ya Mariamu, Mariamu alikuwa tayari kuzaa mtoto bila mwanamume. Nasema Roho Mtakatifu anapofunika maisha yako, uko tayari kupokea baraka, uko tayari kufanikiwa. Hauwezi kubadilika kwa sababu hakuna kinacho activate yale maneno ya baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo manake kama maisha yako hayana uwepo wa Roho Mtakatifu, tutakuwa tunajisumbua kukutamkia baraka ambazo hazitatokea kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai kwenye maisha yako. Wangapi wanataka kubadilika kwenye maisha yao? Jamani, mimi ninachozungumza hapa, mbingu haziwezi kukuamini, hata kusababisha mambo makubwa kutokea kwenye maisha yako ikiwa una uwepo hafifu, una viwango duni vya Roho Mtakatifu. Na nikawaambia ikiwa kweli Roho Mtakatifu anakaa kwenye maisha yako, anamiliki maisha yako, anaongoza maisha yako, anahatamia maisha yako, tutashuhudia mabadiliko ya matokeo makubwa ya maisha, ya mafanikio kila wakati. Hauwezi kubaki kwenye eneo moja miaka yote, kwa sababu hata kama ni jaribu, hakuna jaribu la kudumu. Mimi natamani kuona watu maisha yenu yakibadilika. Haleluya. Natamani unatoka kwenye level hiyo hapo unakwenda level ile pale. Unatoka kwenye level ile pale unaenda kwenye ile pale. Unatoka kwenye hiyo hapo unaenda kwenye ile pale. Unatoka kwenye hiyo hapo unaenda kwenye ile pale. Unahama pale unaenda pale. Haleluya. Usibaki hapo miaka yote. Piga kelele, sema sitabaki kama nilivyo. Lakini vile vile lazima ufahamu sababu inayosababisha watu wengi kuteswa na nguvu za giza na kuonewa ni uduni wa uwepo wa Roho Mtakatifu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mapepo hayawezi kumsogelea. Una Roho Mtakatifu, shetani hawezi kusogelea. Una Roho Mtakatifu, wachawi hawezi kusogelea. Kila wakati unapokuwa watu ambao ni wazembe wazembe wasio na uwepo wa kutosha wa Roho Mtakatifu, ndio adui anakuja kutuchezea na kuchezea maisha yetu. Kwa hiyo lazima ufahamu matokeo yoyote katika maisha ya watu husababishwa na nguvu. Inawezekana ikawa ni nguvu ya uovu inayoathiri vibaya, au nguvu ya Roho Mtakatifu inayoathiri chanya. Hata we kudidimia hapo ni matokeo ya nguvu inayokutawala. Yaani we kubaki hapo maisha yako yote ni matokeo ya ile nguvu ambayo umeshindwa kuipiga na kuitoa kwenye maisha yako ili uende hatua nyingine. Kwa hiyo ni maombi yangu mchana wa leo kila mtu aone umuhimu wa kumhitaji Roho Mtakatifu. Lakini sababu ya nne ambayo inakupelekea wewe kumhitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye anayejua mahali baraka zako zipo. Hatufanikiwi kwa sababu tumezaliwa na ngekewa. Hakunaga kitu kinaitwa ngekewa, sio bahati, sio kisimati. Hakunaga cha kisimati. Roho Mtakatifu anajua mahali baraka zako zipo. Ukishikamana naye, ukikubali kuongozwa na yeye, atakushika mkono, atakufikisha mahali pa baraka zako. Hakuna mtu amezaliwa hapa ili awe maskini. Mungu amezimwaga baraka kwa wote. Inategemeana na jinsi ambavyo uko tayari kujitoa chini ya mamlaka ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Punga mkono namna hii kabisa. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Roho Mtakatifu ndiye anayejua mahali ziliko baraka zako na yale mambo mazuri yote ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Roho Mtakatifu anajua mahali yapo. Kaa naye vizuri. Leo tutamsihi Roho Mtakatifu aje tena, atulie tena kwenye maisha yetu. Haleluya. Nasema aje tena, atulie tena kwenye maisha yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Hebu sikilizeni. Mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, hayo mambo hakuna jicho limeyaona, Wala hakuna sikio limesikia kwamba yamewekwa pale, wala hakuna moyo uliofunuliwa kwamba mambo hayo yako pale. Mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi mambo hayo kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sema mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Sema kwa sauti. Hakuna jicho limeyaona, wala hakuna sikio limesikia kwamba yako pale. Nataka uongeze sauti. Hakuna sikio limesikia kwamba yako pale, wala hakuna moyo uliopata ufunuo kwamba yamefichwa mahali fulani. Sema kwa sauti, mambo hayo Mungu Baba ametufunulia sisi kwa Roho wake. Wangapi wanatamani kufunuliwa mambo hayo yaliyowekwa kwa ajili yako? Haleluya. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Unajua, kuto kukaa vizuri na Roho Mtakatifu ndio inatupelekea kuyakosa yale mambo mazuri yaliyofichwa, yaliyoandaliwa, yaliyowekwa, ambayo hakuna jicho limeyaona, ambalo hakuna sikio limesikia yako wapi, wala moyo haujapata ufunuo kwamba yamefichwa pale. Mambo hayo tunapokaa vizuri na Roho Mtakatifu anatufunulia yako pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani kuyapata mambo ambayo Mungu amewawekea wampendao? Hivi jamani, nani hapa anaweza kusema sisi tuliopo kanisani hatumpendi Mungu? Mpaka uje kanisani, ibadani, tena kanisa la kiroho. Hiyo ni tafsiri kwamba unampenda nani? Mungu. Sasa basi, leta uhalisia wa upendo wako kwa Mungu na baraka ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha yako. Kuna ulinganifu wowote? Hakuna ulinganifu. Sababu ni nini? Hujafunuliwa mahali baraka zako zipo. Kazi ya kufunua mahali hizo baraka zipo ni Roho Mtakatifu. Na hii ndio sababu nakwambia unamhitaji Roho Mtakatifu. Tofauti na hapo maisha yako hayatabadilika. Na uwe na uhakika kila wakati Roho Mtakatifu anapokufunulia sehemu hata kama ni ndogo ya hazina iliyofichwa kwa ajili yako, hapo hapo maisha yako yanabadilika. Ukifunuliwa tena nyingine, maisha yako yanabadilika. Akifunua nyingine, maisha yako yanabadilika. Akifunua tena, maisha yako yanabadilika. Kila unapopata ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa habari ya hazina ambayo Mungu ameweka, ameficha kwa ajili yako, inabadilisha maisha yako. Sasa umeelewa kwa nini maisha yako hayabadiliki kila siku yako vile vile? Hujafunuliwa ni wapi ziko baraka zako. Na hii ndio sababu unamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu mambo yale ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, mambo ambayo sikio alikusikia wala jicho alikuona wala moyo wa mtu wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu anayafunua kwa wale wampendao kwa Roho Mtakatifu. Ukipewa ufunuo mmoja tu, pa, umeshatajirika. Ta! Pokea neema ya kufunuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya kufunuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya kufunuliwa kwa jina la Yesu. Upewe ufunuo utafutwe na watu nchi nzima. Upewe ufunuo mpaka uitwe na rais Ikulu. Kwani haiwezekani? Mama Tilia, pale kazini kwako Mungu anaweza akaachilia jambo ukalisolve wewe, ukaitwa Ikulu. Mimi nakueleza eti. Yaani ni swala la kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anajua kabisa ni kona ipi baraka zako zimewekwa. Tusilaumiane. Kila mtu kuna kitu chake, kuna posheni yake, kuna baraka yake, kuna hazina yake iliyofichwa. Maadamu unampenda Mungu, maadamu unampenda Yesu, maadamu umeokoka, maadamu umeachana na dunia umemkimbilia Kristo, kuna baraka zako zimewekwa mahali, ila hutazifikia mpaka ukae vizuri na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kaa vizuri na Roho Mtakatifu, atakufikisha mahali pa baraka zako. Hivi nani ambaye hataki kufikia baraka? Nataka niwaambie hivi, Mungu hapendi wewe uishi maisha duni. Hataki kabisa uishi maisha ya mateso. Hataki kabisa uishi maisha ya kulialia. Anataka uwe na maisha ya utele. Anataka uwe na maisha ya baraka tele. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Sema amen. Jambo la mwisho, jambo la tano, unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu hakuna vita ya kiroho utakayopigana ukashinda kama Roho Mtakatifu hatahusika kwenye hiyo vita. Hakuna vita ya kiroho utakayopigana ukashinda kama Roho Mtakatifu hatahusika kupigana upande wako katika hiyo vita. Hutapigana na wachawi katika ulimwengu wa roho ukashinda kama Roho Mtakatifu hatakuwa msaada wako katika hiyo vita. Hutapigana na mashetani na hayawani wabaya na viumbe wenye roho chafu, wenye roho mbaya katika ulimwengu wa roho ukashinda hiyo vita kama Roho Mtakatifu hatasimama upande wako kama Bwana wa vita. Kila vita iliyoinuka kwenye maisha yako, una uhakika wa kushinda vita hiyo ikiwa Roho Mtakatifu anajaa katika maisha yako, ikiwa Roho Mtakatifu anahusika na hiyo vita. Wachawi wamekuinukia, usipambane na wachawi. Wewe dili kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Kila unapokaa vizuri na Mungu, shetani atakukimbia kirahisi. Atakuja kwako kwa njia moja, atatawanyika kwa njia saba. Kila silaha itakayofanyika kinyume cha maisha yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaokaa kikao na kutengeneza njama za kuangamiza maisha yako, huo ulimi utahukumiwa kuwa mkosa, kwa kuwa huo ndio urithi na baraka ya watu wanaomtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ushindi wetu katika vita ya aina yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, inategemeana na mahusiano yetu thabiti na Roho Mtakatifu. Kila tunapokuwa na mahusiano thabiti na Roho Mtakatifu, tuna uhakika wa kushinda vita ya aina yoyote. Nasema vita ya aina yoyote. Pokea mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu ushinde vita ya aina yoyote. Hata kama walikaa kikao cha ukoo, mizimu ikapitisha kwamba utaolewa, kaa vizuri na Roho Mtakatifu, lazima uolewe. Hata kama walisema utakufa maskini, kaa vizuri na Roho Mtakatifu, utatajirika. Hata kama walisema hutafanikiwa, hutafika popote, kaa vizuri na Roho Mtakatifu, utafika mbali. Ndio sababu Daudi anapata ujasiri, anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Adui zangu walianguka wakajikwaa mbele yangu. Nasema kaa vizuri na Roho Mtakatifu, adui zako watajikwaa na kuanguka mbele yako. Nasema watesi wako na adui zako wataanguka mbele yako. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu.